Asilimia 70 ya umeme unaotumika hapa nchini unatokana na kuwapo kwa uzalishaji wa gesi asilia, ambapo shirika hilo kupitia mkurugenzi wake Mhandisi James Mataragio akatoa ombi kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini mara baada ya kutembelea kituo cha kuzalisha gesi asilia Mnazi Bay na kiwanda cha kuchakata gesi cha Madimba.
Spare zinakwisha, inabidi uzibadilishe, na wakati mwingine hizi parts zinaharibika tu ghafla, lakini ili kuweza kuzireplace kuna procedure ya manunuzi ambayo kidogo na yenyewe huwa inatupa changamoto. Kwa mfano part ikiharibika, miezi miwili iliyopita tulikuwa na problem ya UPS ziliharibika, ikabidi mtambo wa Songosongo tuusimamishe. Sasa kuweza kupata part nyingine replacement, sheria inataka tutumie procedure za manunuzi ambazo zinachukua muda. Letu sisi kwa waheshimiwa wabunge ni kwamba tunapenda tupewe upendeleo wa kipekee kwa sababu ya umuhimu wa hili tambo.
Kutokana na uwekezaji huo mkubwa, baadhi ya wabunge wa kamati hiyo wakaishauri serikali kuboresha miundombinu ya barabara katika miradi hiyo.
Kwa hiyo sisi tulichotoa rai kwa TPDC, Gasco na wadau wao wote kwenye sekta hii, waende wakafanya tathmini kuona kama kwa mchango wao wa corporate social responsibility, kama fedha zile tunaweza kuzielekeza kwenye ujenzi wa barabara tuzielekeze huko. Lakini vile vile kwa sababu tumeliona, tunarudi vile vile kuishauri serikali kwamba iongeze mafungu kuhakikisha kwamba barabara zote hizi zinazokwenda kwenye miundombinu muhimu kama hii, basi tuhakikishe barabara zake zinajengwa kwa kiwango cha lami.
Lakini kutengeneza miundombinu, na lazima tuwaeleze wananchi wa Mtwara na Lindi ni kwamba tunakwenda kuwasemea, kwa sababu kwenye hii miradi kuna service levy, lakini kuna CSR. Sasa tujue CSR ya miradi hii mikubwa ya gesi inatumika namna gani kwa watu wa Lindi na Mtwara kwa ajili ya maendeleo yao. Lakini miundombinu, kuiendea miradi mikubwa ambayo inaozalisha kama hii, bado miundombinu haiko sawa. Kwa hiyo hili tunakwenda kuishauri serikali bungeni.